Hello, welcome again in Swahili class. Today we are going to learn normal conversation at the market between seller and buyer in Swahili. Habari, karibu katika darasa la Kiswahili. Leo tunaenda kujifunza mazungumzo ya kawaida kati ya muuzaji na mnunuzi sokoni. Karibu sana. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote walio subscribe, walio like, walio comment. Popote ulipo ubarikiwe. Unanipa nguvu ya kuendelea kutoa masomo mbalimbali ya Kiswahili. Kwa kweli nashukuru sana. Twende darasani. Normal conversation between seller and buyer. Seller: Good morning. How can I help you? Muuzaji: Habari za asubuhi. Nikusaidie nini? Buyer: Good morning. I'm looking for fresh tomatoes. Mnunuzi: Habari za asubuhi. Natafuta nyanya mbichi. Seller: Here they are. How many do you need? Muuzaji: Ziko hapa. Unahitaji kiasi gani? Buyer: I need a kilogram. How much is it? Mnunuzi: Nahitaji kilo moja. Bei yake ni kiasi gani? Seller: It is 2,000 shillings per kilogram. Muuzaji: Ni shilingi 2,000 kwa kilo moja. Buyer: That is a bit expensive. Can you reduce the price? Mnunuzi: Hiyo ni ghali kidogo. Unaweza kupunguza bei? Seller: Alright, I will give it to you for 1,800 shillings. Muuzaji: Sawa, nitakupa kwa shilingi 1,800. Buyer: That is fair. I will take 1 kilogram. Mnunuzi: Hiyo ni sawa. Nipe kilo moja. Buyer: Thank you. Goodbye. Mnunuzi: Asante, kwa heri. Seller: Thank you too. Welcome again. Muuzaji: Asante na wewe. Karibu tena. Thank you so much for learning Swahili with me. Asante sana kwa kujifunza Kiswahili na mimi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kutoa pendekezo. Don't forget to subscribe, to like, to comment and to give me advice or your opinion about the lesson. Have a nice time. Kwaheri.